Usikubali kukosana na mtu kwa sababu yoyote ile, ikiwezekana umsamehe, umsamehe na kumwombea.
Samehe na umwombee.
Niwaombe muendelee kumshika elimu asiende zake. Endeleeni kuwa na maadili mema katika jamii, katika kanisa, lakini pia kwa wazazi wenu. Ni muda si mrefu mtaingia kwenye mtihani wenu wa mwisho. Basi Mwenyezi Mungu akawafanye muwe kichwa na si mkia. Nendeni mkamtangulize Mwenyezi Mungu kila hatua, hasa hatua hii ya mwisho mnapoenda kukamilisha elimu yenu ya sekondari. Nakumbuka kwa mabinti tulishawahi kuongea sana. Si mnakumbuka eh? Tulishawahi kuongea sana juu ya maadili. Na tulishawahi kuongea sana juu ya kujitahidi kutokuingia kwenye mmomonyoko wa maadili. Lakini pia watoto wa kiume kwa maana ya wahitimu, na ninyi nendeni mkawe na maadili mema huko mnakoenda. Mkishamaliza mtihani basi maadili ndo kila kitu. Huwezi ukafaulu kama hauna maadili mema. Huwezi ukafaulu kama huna nidhamu. Lakini huwezi ukafaulu kama huna hofu ya Mungu. Nendeni mkajitahidi muweze kuviishi vitu ambavyo vitawafanya muendelee kuwa na imani, lakini kumtukuza Mwenyezi Mungu kila wakati. Nirudi kwa wazazi wenzangu. Ndugu zangu wazazi, watoto wanapokuwa majumbani ni kazi yetu wazazi, lakini watoto wanapokuwa shuleni ni kazi ya walimu. Malezi haya ni yetu sote. Tukawasaidie watoto wetu ili waweze kuyafikia malengo yao kielimu, lakini pia kiimani. Na niwapongeze kwa kuwalea hadi leo wanaenda kuhitimu, wanasherehekea mahafali ya 13. Basi ni namna gani wazazi mmepambana kuhakikisha watoto wanaendelea kuilinda imani yetu. Mungu awabariki. Tushirikiane wote katika kupambana kupinga ukatili wa kijinsia huko majumbani kwetu. Tushirikiane wote kuhakikisha dini ya imani ya Kanisa Katoliki tunaendelea kuilinda. Hata mimi wakati niko shuleni nilikuwa kiongozi wa TYCS kuanzia primary, sekondari mpaka chuo. Na leo niko kwenye uongozi, lakini najua mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo niwaombe sana sana tuendelee kumtukuza Mungu kwa kila hatua ya maisha yetu.